Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Halo, karibu. Nikiwa kama Business Consultant, nimehusika katika kutafuta ufumbuzi wa biashara ambazo zilikuwa zinakaribia kufilisika. Karibu nyingi ya hizo biashara zilizokaribia kufilisika zilikuwa na changamoto zinazofanana. Inasemekana kuwa biashara nyingi zinazoanzishwa asilimia 20 huwa zinafilisika ndani ya mwaka mmoja tangu zianzishwe. Asilimia 50 huwa zinafilisika ndani ya miaka 5 tangu kuanzishwa. Na mwisho, asilimia 30 tu ya biashara mpya hudumu zaidi ya miaka 10 na kuwa biashara endelevu. Kwa hiyo, kuanzisha biashara endelevu sio mchezo. Na kwa kweli kuanzisha biashara kunahitaji mtu jasiri kwa sababu ujasiriamali ni shughuli ambayo ina changamoto nyingi. Sasa basi, ni mambo gani ambayo yanachangia kufilisika kwa biashara? Kwenye video hii nitaeleza mambo 10 ambayo huchangia kufilisika kwa biashara nyingi hapa Tanzania. Namba 1 ni ukosefu wa pesa ya kutosha kuendesha biashara. Mara nyingi wajasiriamali wanafahamu kiasi cha pesa kinachohitajika kuendesha biashara. Malipo kama ya mishahara, matumizi ya kudumu, yaani kwa Kiingereza fixed cost, matumizi yasiyo ya kudumu, kwa Kiingereza wanasema variable cost, malipo ya kodi ya pango na kadhalika yanafahamika. Wajasiriamali ambao biashara zao zinakaribia kufilisika hawako makini kufuatilia kiasi cha pesa kinachopatikana kutokana na mauzo ya bidhaa au huduma. Hali hii husababisha upungufu wa pesa, na kama hatua hazitachukuliwa haraka kurekebisha mambo hayo, basi biashara itafilisika. Namba 2 ni upangaji mbaya wa bei za bidhaa au huduma. Kutokana na ushindani mkubwa wa kibiashara, wajasiriamali wengine hufanya uamuzi wa kushusha bei za bidhaa au huduma zao ili kuvutia wateja. Kama ushushaji wa bei unakuwa mkubwa bila kufuata taratibu zinazotumika kupanga bei, hali hii inaweza kuchangia kufilisika kwa biashara. Namba 3 ni upungufu wa mtaji wa biashara. Biashara mpya wakati mwingine hukabiliwa na changamoto za kuwa na pesa ya kutosha kununua bidhaa. Vile vile wajasiriamali huhitaji kupanua biashara au kulipa gharama za kutangaza bidhaa au huduma. Iwapo mjasiriamali anashindwa kupata mtaji wa kutosha kwa ajili ya matumizi ya kawaida na upanuzi wa biashara, matokeo yake ni kufilisika kwa biashara. Namba 4 ni uongozi wenye mapungufu. Wakati mwingine hutokea mjasiriamali aliyeanzisha biashara huwa anajihusisha pia katika mambo ya uongozi, wakati hana elimu au uzoefu katika mambo ya uongozi. Kama hali hii itaendelea, hivyo kuna uwezekano mkubwa kukawa na uongozi mbaya na hivyo kuchangia kufilisika kwa biashara. Namba 5 ni kutokuwa na business plan. Kuna wajasiriamali ambao huanzisha biashara mpya bila kutengeneza mpango wa biashara, yaani business plan. Business plan ni ya muhimu sana, kwani huwa ni kama dira inayotumika kuongoza shughuli zote za uanzishaji wa biashara mpya. Namba 6 ni kutokuwa na mpango wa masoko.
Baadhi ya wajasiriamali huanzisha biashara mpya bila kutengeneza mpango wa masoko, yani marketing plan, ambao utaonyesha uchaguzi wa wateja, jinsi ya kuwafikia wateja watarajiwa na kuwabadilisha kwa wateja. Na kama wajasiriamali wanashindwa kufanya makisio sahihi ya gharama za huduma ya masoko hapo mwanzoni, itakuwa vigumu baadaye kupata fedha kwa ajili ya kuziba pengo la matumizi ya huduma za masoko. Namba 7 ni kutokuwa na taratibu nzuri za kusimamia mapato na matumizi. Baadhi ya wajasiriamali hawana utaratibu wa kuweka malengo ya mapato, matumizi na faida katika mfumo wa bajeti. Hii inaweza ikasababisha biashara kuwa na matumizi makubwa kuliko mapato na hivyo kupata hasara. Kama hali hiyo itaendelea kwa muda mrefu bila kuchukua hatua, kuna uwezekano mkubwa wa biashara kufilisika. Namba 8 ni utegemezi wa wateja wakubwa na ambao ni wachache. Kuna biashara nyingine sehemu kubwa ya mapato yao hutokana na wateja wakubwa na ambao pia ni wachache. Hali hiyo sio nzuri kibiashara, kwa kuwa iwapo mteja mmoja au wawili wakiondoka, kuna uwezekano mkubwa mapato ya biashara kushuka. Kwa mfano, kama 50% ya mapato yanatokana na mteja mmoja mkubwa, basi akiondoka mapato ya biashara nayo yatashuka kwa 50%. Hali kama hii inaweza kusababisha biashara kufilisika. Namba 9 ni kutofahamu kile wateja wanapenda. Inapotokea mjasiriamali hafahamu matakwa ya wateja na hivyo kuuza bidhaa au kutoa huduma ambayo haikidhi matakwa ya wateja, kuna uwezekano mkubwa wa mapato kushuka. Hii inatokana na hali ambayo wateja hawatanunua bidhaa au huduma kwa wingi uliotarajiwa. Kama hali hii ikiachiwa iendelee, kuna uwezekano mkubwa wa biashara kufilisika. Na namba 10 ni kushindwa kuendana na mabadiliko ya soko. Wakati mwingine hali ya soko la biashara hubadilika ghafla kutokana na sababu mbalimbali. Sababu mojawapo huweza kuwa ni mabadiliko ya teknolojia kutoka ya zamani na kubadilishwa na ile mpya. Sababu nyingine inaweza kuwa ushindani wa kibiashara ambao unaweza kusababisha bei za bidhaa kushuka. Katika hali kama hii, inashauriwa kufanya utafiti wa kina na kuchukua hatua haraka kuendana na mabadiliko ya soko. Iwapo mjasiriamali anachelewa kuchukua hatua mapema, hali hii inaweza kusababisha kufilisika kwa biashara. Nafahamu mambo yaliyoonyeshwa kwenye video hii sio rahisi kuyatekeleza. Niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa video hii, nikufahamishe jinsi ya kuepuka biashara yako kufilisika. Asante kwa kunisikiliza.